E bana, mambo vipi mwana United kokote kule uliko duniani? Karibu sana tukiangazia yale yote ambayo yanahusu klabu ya United, Manchester United. Mwaka unamalizika na mwaka unamalizika vibaya kwa kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Nottingham Forest na kuifanya kuwa timu imepoteza tayari michezo 9 katika msimu huu na timu ikiwa kwenye nafasi ya 7. Sasa kuna vitu vingi vinazungumzwa au vinajadiliwa, lakini mimi nataka tuangalie vitu vikuu vitatu ambavyo vinaipelekea klabu kuendelea kufeli. Moja ya vitu vikubwa kati ya vitu vitatu ambavyo vimekuwa vikitajwa ni swala la management ambalo kila mshabiki wa United analijua na watu wengi wamelizungumza. Lakini ukiachana na management, mimi nataka tuangalie sehemu nyingine mbili au nikupitishe kwenye sehemu mbili ambazo ni changamoto nyingine pia kwa United, ukiachana na swala la management ambalo tayari inawezekana kwa kiasi fulani linaweza likaanza kubadilika kuanzia Januari baada ya kuwa deal zote na pepa kila kitu zimekamilishwa kusainishwa, kwa sababu tayari Ineos chini ya Sir Jimmy wamesha saini ule mkataba, lakini kuna vitu ambavyo inabidi vipite kwenye process za kawaida ili kukamilisha. Na ukiangalia hii ni kwa ni season ya sikukuu kuanzia Christmas mpaka mwaka mpya, hapa kuna vitu vingi vinaendelea pia. Kwa hiyo wamesema itachukua takribani wiki 4 hivi mpaka kukamilika kwa hiyo kila kitu. Kwa katikati ya Januari vitu vyote vitakuwa vimekwenda fresh, lakini Ineos pamoja na Sir Jimmy sasa hivi wao ndo wanakuwa wataendesha mambo yote ya football kwenye klabu ya United. Kwa hiyo inawezekana swala la management kidogo likawa limepata tiba, sio 100% lakini angalau 70% linaweza likawa limepata ufumbuzi. Matatizo mengine makubwa mawili ambayo mimi nayaona kati ya matatu, la kwanza likiwa ni management, mawili ni swala la walimu na la tatu ni swala la quality, kwa maana ya wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Manchester United. Ukiangalia tangu alipoondoka Fergie wamekuja walimu wengi, Walimu kama 7 hivi, kama sio 7 8. Alianza David Moyes, mambo yakamshinda, hakupewa muda akaondoka. Alikuwa na malalamiko yake ya kukosa kupewa huduma ambazo alizihitaji. Akapewa caretaker Ryan Giggs, mambo yakaenda ndivyo sivyo pia, akaiachia timu. Akaja Aloysius Palius Maria maarufu kama Louis van Gaal, akaiongoza timu, mambo hayakwenda ndivyo sivyo, akaipa taji moja tu la FA, akaondoshwa. Akaja Jose Mourinho, mambo naye hayakwenda poa, aliwapa United mataji mawili ikiwemo taji kubwa zaidi la Europa ambalo kwa miaka mingi United hawajawahi kulipata, na ndo mataji pekee ndani ya miaka 10 nafikiri yamekuwa ya muhimu zaidi tangu kuondoka kwa Fergie. Hakuna mataji mengine makubwa zaidi ya Europa na FA kwa klabu United. Baada ya hapo timu alipewa Ole, akaja akapewa Ralf Rangnick, akaja akapewa Michael Carrick na sasa yuko bwana Erik ten Hag. Wale wengine wote naweza tusiwe tena na sababu ya kuzungumza nao kwa sababu hawapo. Timu iko chini ya Erik ten Hag ambaye yeye ndo mwalimu na huu ni msimu wake wa pili. Msimu wake wa kwanza alianza vizuri na kukaa hakuna sababu ya kuweza kumlaumu, lakini msimu huu wa pili mimi mashaka yangu yanaanza kwenye benchi la ufundi. Ten Hag sasa yeye ndo amepewa timu tangu msimu uliopita. Msimu wake wa kwanza alijitahidi kufanya vizuri na tunajua msimu wa kwanza unakuwa bado unajaribu kutengeneza, kuimplement vitu vyako, unataka nini, unataka hiki, lakini huu ni msimu wake wa pili na ukiangalia mpaka sasa timu imeshapoteza michezo 9. Timu haiko kwenye michuano ya Ulaya wala Carabao na iko kwenye nafasi ya 7 ya ligi, lakini imepoteza michezo 9 mpaka sasa, mwaka ndio ukiwa unamalizika. Moja kati ya vitu ambavyo mimi na mashaka navyo kwanza ni kuona Ten Hag na benchi lake la ufundi na maamuzi yao. Moja kati ya maswali ambayo wewe mshabiki wa United unabidi uniambie kwenye comment hapo chini. Hem, niambie United inacheza aina gani ya mpira? Ile ni total football, ni attacking football, sijui ni gegen pressing, ni nini? Au ni timu inajilinda, inacheza aina gani ya mpira? Kwa sababu katika mechi zote ambazo naangalia ni timu ambayo inacheza ipo tu. Ndio maana kuna watu wanadiriki kuuliza kwenye uwanja wa mazoezi Ten Hag na wenzake huwa wanafanya nini? Na utaenda mbali kabisa, unaanza kujiuliza benchi la ufundi la United lina kina nani ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha timu inafanya vizuri. Moja kati ya walimu ambao wanamsaidia Ten Hag ambaye ni Assistant coach ni bwana Steve McClaren. Huyu ni mwalimu wa Kiingereza ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa United 99 mpaka 2021, alikuwa mwalimu msaidizi pia. Huyu ni mtu ambaye ana uzoefu na ligi ya England, ana uzoefu na mpira wa miguu na ni mmoja kati ya watu ambao waliletwa kuja kumsaidia Erik ten Hag. Lakini yuko Michel van de Gang, huyu ni mwalimu msaidizi wa Ten Hag tangu akiwa Ajax. Watu hawa wawili ukimwangalia De Gang pamoja na Ten Hag wametoka ligi ya Uholanzi, Eredivisie. Sio ligi kubwa sana, ni ligi ya kawaida ambayo ushindani wake sio mkubwa, na Ajax ni moja kati ya vilabu ambavyo vina dominate kule. Kwa hiyo napata mashaka ya kuona kwamba inawezekana Eric pia alikuwa na hype kubwa kwa sababu alikuwa ni ligi ya kawaida eh. Sio, sisemi afukuzwe, lakini naamini pia labda inawezekana Eric anahitaji muda zaidi wa kutosha ili kuweza kuimplement kile ambacho alikuwa nacho Ajax, lakini kwa sasa inaonekana Eric yeye na wenzake bado ni changamoto na hawajapata tiba ya kuitoa United hapa ilipo. Lakini unaangalia mtu kama McClaren, kote alikopita timu ya taifa ya England, Middlesbrough aliwahi kupita hapa, Nottingham Forest aliwahi kuwa msaidizi United, Derby County. Wapi Steve McClaren aliwahi kufanya wonders? Wapi Steve aliwahi kufanikiwa? Huyu ni kocha msaidizi. Lakini angalia makocha wa kikosi cha kwanza, Darren Fletcher, Ben McCarthy pamoja na Eric Ramsey. Hawa ndio makocha wa kikosi cha kwanza, ukiwatoa wasaidizi wa Ten Hag ambaye ni meneja yeye, anafuatiwa na McClaren, anafuatiwa na Michel van de Gang, alafu anakuja Darren Fletcher, anakuja Ramsey, anakuja na Ben McCarthy. Unaangalia Fletcher hana experience, hana uzoefu, ina maana experience yake anaipata akiwa na United. Kwa tafsiri yake wanahitaji muda ili waweze kufanikiwa. McCarthy amekuja kama kocha wa washambuliaji. McCarthy alikuwa ni mtu, alikuwa ni beast. Watu wanamjua McCarthy akiwa FC Porto, alimpa Mourinho ubingwa wa Champions League, lakini akiwa na Bafana Bafana pia alikuwa mtu poa sana. So na kwingine kote alikopita Blackburn Rovers, McCarthy alikuwa ni mtu, lakini angalia amewahi kuwa mwalimu wa Mazuri, nini ambacho alikifanya Benedict McCarthy? Kwa hiyo hii inaweza ikatoa picha kwamba benchi la ufundi la Manchester bado lina changamoto na linahitaji inawezekana muda zaidi ili kufanya kupata kile ambacho watu wengi wanakitaraji au wanakitaka. Utaangalia tu mfano sabu ambazo zinafanyika na Ten Hag na watu wake katika mchezo kama dhidi ya Nottingham Forest. Sabu ya Kobbie Mainoo ilikuwa ni ya nini dhidi ambaye dogo alikuwa anaweza kuhold mpira na kupambana, lakini kwa nini asingemtoa Eriksen? Unapata mashaka. Lakini angalia hata namna selection ya timu inavyoselektiwa. Kulikuwa kuna haja gani ya kusajili watu kama akina Reguilon halafu wanaanzia bench? Dalot ambaye sio mzuri upande wa kushoto. Dalot sio mchezaji wa kucheza pande zote. Kuna watu wana uwezo huo, versatile, wanaweza akacheza kushoto, kulia, katikati, lakini Dalot anaweza zaidi kucheza upande wa kulia. Kwa nini hakuopti kumweka Dalot kati kulia, Reguilon ambaye amepazoea kule acheze, au basi Dalot aanzie benchi acheze Wan-Bissaka katika upande ule. Kwa unapata mashaka pia na namna ambavyo benchi la ufundi la Manchester lilipo. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakiprove na ukaamini ni changamoto ni namna ambavyo wachezaji wa Manchester wamekuwa wachezaji ambao wanapata injury nyingi zaidi katika msimu huu. Tafsiri yake ni kwamba wao na mtu wao wa physio pamoja na mtu wa fitness kuna changamoto. Kocha wa fitness ni wako wawili, yuko Paul Gaudinho na Charlie Owen. Hawa ndio watu ambao wanaiongoza. Kwa hiyo Paul Gaudinho ni Muitaliano na inaonekana kuna namna ambavyo mambo hayako sawa kwenye swala la fitness kwa wachezaji wa Manchester, ndio maana wamekuwa wengi wakipata majeraha mara kwa mara. Season imekuwa timu haina kikosi cha kwanza kwa sababu kila siku watu wanapata majeraha, na wataalamu wa mambo wanatuambia wachezaji ambapo wanashindwa kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili inawasababisha kupata majeruhi mara kwa mara, majeruhi ya mara kwa mara. Kwa hii inaanza kuonyesha kwamba inawezekana kwenye benchi la United hata watu wa physio pamoja na watu wa fitness wamekuwa bado wana changamoto. Hiyo ni sehemu Ya kwangu ya muhimu sana ambayo inaifelisha United katika zama hizi. Lakini kwenye hili la mwalimu pia Ten Hag anaweza akabebeshwa lawama kwa sababu yeye ni msimu wake wa pili. Alitaka striker, ameletewa Rasmus Højlund. Alitaka winga, aliyemtaka akaenda kuletewa Anton, ambaye kwa taarifa zilizopo Ole Gunnar Solskjaer alimkataa Anton na watu wake kwa dau la pauni milioni 25, lakini wao wamekwenda kuvunja rekodi na kutoa kitita cha pauni milioni 85. Lakini Anton ni wa kawaida kutoka LDVZ mpaka EPL, msimu wake wa pili. Alijitahidi msimu wa kwanza, lakini unaona kabisa ni bendi ya mguu mmoja ambayo wakati mwingine unaona ni bora akacheza ya Garnacho labda na Rashford utapata kitu. Lakini lawama ni za nani? Za Ten Hag alileta. Anaweza ukamleta mtu akaflop, lakini angalia hata gharama ambayo ametumia. Aya, kiungo Amrabat yule pale alimtaka, ameletewa. Kipi ambacho Amrabat amekifanya? Au Amrabat ametumika kiasi gani? Kwa sababu tunaweza tukamlaumu pia Amrabat, lakini ametumika kiasi gani? Kwa ufanisi kiasi gani? Changamoto, alimtaka goalkeeper wa kuanzisha timu mwanzoni chini kabisa, ameletewa Onana. Onana alikuwa anafanya makosa mengi ya kitoto, mengi tu ya kitoto. Angalia namna anapotoka. Hata kwenye pre-season alifunga goli la kitoto kwa sababu alikuwa anapenda kutoka. Sawa, ndo staili yake, lakini inabidi kidogo atulie. Timu haiko kwenye Champions League, haiko kwenye Carabao, timu kwenye nafasi ya 7. Kwa Ten Hag na wenzake, huu mzigo lazima waubebe na lawama zitaenda kwao. Eneo la pili ambalo linawafelisha United ni quality ya wachezaji. Wachezaji waliopo United wana quality ya katikati. Hatuwezi kusema wana quality ndogo, kucheza Premier League sio jambo jepesi, lakini wana quality ya katikati ambayo wakati mwingine imeshindwa kufanana na ile quality ambayo walikuwa nayo kina Wes Brown, wakina John O'Shea na kina Fletcher. Walikuwa na quality ya katikati lakini walikuwa na team. United ya sasa wana quality ya katikati na hawana team. Kwa hiyo inashindwa kumatch. Unajua ukiwa na team na una quality ya katikati na wanacheza pamoja, means team itashinda kwa sababu wanacheza kwa spirit ya team. Lakini ya sasa wachezaji wana quality ya kati na kati, sio quality kubwa, halafu sio team. Yani kila mtu anawezekana na yake. Jiulize swali jepesi, mshabiki mwenzangu United. Quality alionayo Anthony Martial, quality alionayo Rashford, wanakwenda kuanza kikosi cha kwanza cha Man City, unapata mashaka. Kama mimi mbona unapata mashaka. Wanaenda kuanza kikosi cha kwanza cha Liverpool, unapata mashaka. Hata Arsenal inawezekana ikawa mashaka mtu kama Anthony Martial kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Arsenal. Hali kadhalika angalia walinzi wa United. Unaweza kuwapeleka kina Diogo Dalot akacheze Man City waanze kikosi cha kwanza. Unaweza kuwapeleka Liverpool waanze kikosi cha kwanza. Kwa unapata mashaka kwamba quality ya United pia ni ndogo. Utachukulia mfano Rashford ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi wa United. Msimu bora pekee wa Rashford tangu ambako alipata nafasi chini ya Louis van Gaal ni msimu uliopita, alifunga magoli 17. Mpaka sasa msimu huu amefunga magoli mawili peke yake, mechi dhidi ya Everton na mchezo dhidi ya Nottingham ambayo United pia alipoteza. Kama mchezaji wako tegemezi anafunga magoli mawili, halafu hakuna watu wengine ambao wanaweza kufanya hivyo. United wanabebwa na magoli ya Scott McTominay, wanabebwa na magoli ya Alejandro Garnacho. Kama timu inamtegemea Scott aje afunge, unategemea timu inakwenda kufika wapi? Unapata mashaka pia. Kwa hiyo quality walionayo, niambie Scott anaenda kucheza wapi kikosi cha kwanza cha hivi vilabu ambavyo viko juu? Hata Spurs anaenda kucheza wapi Scott? Mwangalie Reguilon, unapata mashaka. Harry Maguire ameimarika kidogo tu, anaonekana ni msaada, lakini kiuhalisia Harry Maguire ni changamoto. Amekuwa akiuza timu mara kadhaa. Yani kuna utofauti upi kati ya Phil Jones na Harry Maguire? Unaona kuna utofauti mdogo sana. Kwa jambo la pili ni quality ambayo wanayo wachezaji wa Manchester na inawafanya kuwa wachezaji wa kawaida kidogo, lakini pia na mwalimu, kwa sababu kuna maingizo ambayo mwalimu alileta hapo, unapata changamoto ya. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vitatu ambavyo vinaikwamisha United kwa sasa. Mosi, management ambao mabadiliko yameanza. Pili, Benchi la Ufundi Ten Hag na wenzake, na tatu ni wachezaji. Wachezaji waliokuwepo miaka ile kina Wes Brown kama ambavyo nimesema, labda kina Fletcher walikuwa wanacheza kama timu zaidi chini ya Ferguson kuliko hawa sasa. Unaweza kushare, kulike na kucomment katika chaneli hii ya Local Content. Tuendelee kupiga story nyingi kuhusiana na United na tukiwa tunaelekea kwenye dirisha sasa Januari hapa, tutakuwa tunaendelea kupeana update za usajili na mambo mengine mengi kutoka hapa UK. Bana, chao, kwa heri.